Ofisi ya msajili wa jumuiya ndiyo yenye dhamana ya kusajili na kusimamia makanisa, misikiti, taasisi na mashirika ya kidini pamoja na vyama na vikundi mbalimbali vya kijamii. Tangu tarehe 16 Agosti 2021, ofisi ya msajili imekuwa ikiendelea na zoezi la kuhuisha vyeti vya usajili wa jumuiya zisizo za kidini, na zoezi hili litaendelea hadi tarehe 30 Novemba 2021. Zoezi hili limekuwa likiendeshwa kwa kikanda katika mikoa yote ya Tanzania bara, na kwamba hivi sasa tuko kwenye kanda ya Nyanda za Juu Kusini inayohusisha mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Hivyo tunatoa wito kwamba viongozi na wanachama wa jumuiya zote zisizo za kidini ambazo ni jumuiya za kiutamaduni, ambavyo humu ndani unakutana na vyama na vikundi vile vya kitamaduni, vya kikabila, jumuiya za kiuchumi ambazo zinahusisha vyama na vikundi vya wajasiriamali na watu wanaojihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi, jumuiya za kitaaluma ambazo zinahusisha watu wenye taaluma na stadi mbalimbali na weledi mbalimbali, lakini pia na jumuiya za kijamii ambavyo humu ndani unakutana na vyama na vya kufa na kuzikana, vyama vya kusaidiana na vyama vya ujirani mwema. Hivi ndivyo vyama ambavyo vinatakiwa kushiriki kamilifu katika zoezi hili. Tumebakiwa na siku 15 tu za kuhuisha vyeti vya usajili, kwa sababu ikumbuke kwamba ukomo wa zoezi hili la kuhuisha vyeti vya usajili wa jumuiya zisizo za kidini ni tarehe 30 Novemba 2021. Kwa hiyo kwa kanda ambazo tulikuwa tumezipanga zimebakia kanda mbili tu. Kanda ya kwanza ni hii kanda ya Nyanda za Juu Kusini inayohusisha mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Lakini kanda ya pili ni kanda ya Magharibi ambayo hii ndio itakuwa ni kanda ya mwisho ambayo zoezi litaanza kule tarehe 22 mpaka tarehe 29. Ikumbukwe kwamba wale ambao hawatohuisha vyeti vya usajili wa jumuiya zao ambazo sio za kidini, basi usajili wa jumuiya hizi utafutwa kwa mujibu wa sheria ya jumuiya. Kwa hiyo jumuiya ambazo hazitoshiriki kwenye zoezi hili, manake zitakuwa zimeijulisha ofisi ya msajili kwamba haviko hai tena. Kwa hiyo taratibu za kufuta usajili kwa mujibu wa kifungu cha 17 cha sheria ya jumuiya zitafuatwa. Malengo ya zoezi hili ni kubaini uhai wa jumuiya. Je, hizi jumuiya zote ambazo zimesajiliwa bado ziko hai au nyingine zilishakufa? Lakini ya pili ni kujiridhisha na namna gani hizi jumuiya zinajiendesha. Je, zinajiendesha kulingana na malengo yaliyopo kwenye katiba zao au tayari walishaachana na yale malengo wanafanya vitu vingine tofauti? La tatu ni kujiridhisha endapo kama wanazingatia masharti ya usajili kulingana na sheria ya jumuiya pamoja na sheria nyingine za nchi. Lakini la nne ni kujiridhisha iwapo jumuiya hizi zinajiendesha kwa kuzingatia misingi ya utawala bora, ya uwazi, uwajibikaji, ushirikishaji na mabadiliko ya uongozi kulingana na taratibu zilizopo kwenye katiba zao. Lakini pia lengo la nne ni kutoa elimu juu ya namna bora ya kuendesha jumuiya zao. Kwa ile dhana, na baadhi ya watu wamekuwa wakipatiana taarifa zisizo rasmi kwamba wale watu ambao wana madeni au watu ambao wana nyaraka pungufu wasije, au wengine wanahofia kwamba wakishiriki kwenye mazoezi hili watakamatwa. Hiyo dhana iondolewe. Taarifa rasmi ndiyo hii. Tunataka kujua hizi jumuiya ziko hai, zinajiendeshaje, na tuwapatie elimu. Kwa hiyo tunakaribisha sana. Na kwa hapa Mbeya ambacho ndio kituo cha kwanza katika Nyanda za Juu Kusini, zoezi litafanyika katika ofisi ya mkuu wa wilaya Mbeya kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, kuanzia leo tarehe 15 mwezi Novemba hadi tarehe 17 Novemba 2021. Lakini kituo cha pili cha zoezi hili kwa kanda ya Nyanda za Juu Kusini kitakuwa ni katika mkoa wa Iringa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, na hapo kutakuwa ni kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 20.
Ninaitwa Festo Skagonamo Mwakasege kutoka taasisi inaitwa Elimisha, ni taasisi ya kijamii. Umuhimu wa zoezi hili kwamba litasaidia kuweza kuleta mabadiliko chanya katika jamii, lakini ikumbukwe kwamba kwa mujibu wa taarifa za msajili zinaeleza kwamba zoezi kama hili halijafanyika kwa zaidi ya miaka 60. Sasa kama halijafanyika kwa zaidi ya miaka 60, tunaona kwamba ni muhimu ili zoezi limekuja kwa wakati mwafaka, kwa sababu katika kipindi chote hicho cha miaka pengine 65 iliyopita kulikuwa na changamoto nyingi ambazo ama kwa namna moja ziliweza kuumiza wanachama husika, na wakati mwingine badala ya kuzifanya hizo jumuiya za kiraia kuwa na maendeleo ziliweza kuzorota. Kwa tunaamini kwamba baada ya uhuishwaji huu sasa hizo jumuiya zitafahamika Na idadi ya jumuiya husika nchini Tanzania zitakuwa zinafahamika, na hiyo itasaidia kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo.